Naitwa Alex Fighter, fighter mwenye fighting zake, Mnyamwezi wa Nyamwezini, mtoto wa babangu. Huwa hapa mkono, yaani ni mitano tena mwanangu. Ngosha mwenyewe hapa. Leo katika QTV kipo kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi ambacho kinakupa wewe kufahamu na kupata experience kwa wengine ambao tayari wameshayapitia mambo ya mahusiano. Kikaango cha Mahaba. Hapa tupo kikaangoni. Watu wanasema ukweli kabisa wa mahusiano ambao wanayapitia, nini wanataka, nini walikosa, wapi walikosea, wamejifunza kitu gani na wapi, wapo vipi, lakini pia lifestyle yao kwenye mambo ya mahusiano wanaishi vipi. Utakipata hapa katika QTV, Kikaango cha Mahaba. Ndio, leo niko na karibu kwa kujitambulisha, we ni nani? Wewe ni nani? Jina lako, unafanya nini? Karibu.
Kwa majina naitwa Grace Platt, hilo ndo jina langu real. Jina la sanaa naitwa Official Gvany, ni actress, pia ni fashion model.
Ni director gani ambaye alikuvutia? Usimtaje jina, lakini unaweza kusema da, nikutana naye sehemu fulani hivi na hivi, alikukea na nini. Ukasema huyu ndo mwanaume.
Kuna director yani nishakutana naye, alikuwa ni mtu mmoja. Kwanza ni mtu ambaye alikuwa ana respect sana. Yaani hana mambo ya, unajua asilimia kubwa madirector wana tabia ya kutongoza tongoza. Yaani hauwezi fanya kazi yake bila kukutongoza. Huyu alikuwa yani yeye anachoangalia ni kazi, alafu anakuheshimu, anajali muda wako unaotumia. Yaani ni mtu mmoja, ni director ambaye anafanya sana kwenye matangazo. Yaani ni mtu mmoja, yani nikasema madirector wote wangekuwa kama huyu, yaani tungefika mbali sana. Na kwamba yani kuna madirector huwa wana ile tabia kumnyonya mtu. Huyu anakwambia mimi nakupa kiasi fulani, unaona, utanifanyia kazi yangu muda fulani utafika, na ni kweli, yani huo muda amekwambia ufike. Usipofika mtakosana, kwa sababu yeye anajali sana muda na anajali muda wako. Fanya kazi umalize, uondoke zako.
Na huyo director mlidumu kwa muda gani?
Nilikutana mara ya kwanza kwenye kazi, so baadaye akaniambia nitakutafuta, nikamwambia okay, sawa. Siku hiyo kitambo, mara ya kwanza sikuwa nimemjua sana, ndo mara pili tulipokutana ndo nikamjua ni mtu wa aina gani. Yaani mimi mpaka wa leo huwa namrespect sana. Yaani nikimwona hivi, yani huwa naombea kaka, utafika mbali sana ukiendelea hivyo.
Nini kiliwaachanisha?
Sijai kuwa kwenye mahusiano na yeye, hapana.
Yeye ndo hajakwambia tu, lakini wewe unasema da, yani akiniambia tu mimi ni aina ya director ambaye kwa kweli naweza nikampa nafasi ya kuwa na Maima kwenye mahusiano.
No, sijai kufikiria hivyo kwamba nitakuwa na yeye kwenye mahusiano.
Ikitokea vipi akakuhitaji? Kwa wewe unavyomuona, kwanza ni gentleman, ana care, anajali kazi, anakuheshimu na nini. Na ndio aina ya wanaume ambao wanawake mnapenda, hasa wenye akili kama wewe, au unasema uongo?
Useme uongo. Kwanza ni mtu ambaye ana familia yake tayari, unaona.
Oh.
Kwa hiyo siwezi eti kusema hata akija kuni approach eti nikakubali, kwa sababu ni mtu ana familia yake. Ye kwanza mwenyewe hana hizo tabia.
Usimsemee. Usimsemee kwamba hana. Kikwazo hapa nilichokiona mimi ni familia. Angekuwa hana familia, nadhani mpaka leo mngekuwa mpo kwenye mahusiano mazuri, kwa sababu ni mtu ambaye kwa kweli amekuwa tofauti sana kwenye maisha yako tangu uanze kufanya kazi na madirector wengi. Kwa hiyo ni mwanaume mmoja wapo anayekuvutia, moja ya madirector.
Ya, ni mmoja wa madirector ambaye anavutia.
Yeah. Anavutia. Okay. Gvany, ni nani alikutoa bikra?
Yes. Hilo swali no comment, siwezi kukujibu.
Okay. Basi tusitaki kumfahamu ni nani. Ilikuwa ni wapi katika kumbukumbu zako?
Ilikuwa jijini Arusha. Yeah. Ilikuwa ni 2013.
2013.
Yeah.
Mpaka sasa hivi.
Sasa hii ni 10 years, I think, ama 9 years. Yeah.
Kwa hiyo Na miaka 9 tangu uanze mapenzi.
Yeah.
Okay. Ulishawahi kushauriwa kutoa mimba?
Hapana.
Hujawahi kushauriwa?
Hapana. Na sijawahi kutoa mimba.
Ushawahi? Wewe unazaa tu.
Yeah, nazaa. Nikishika nazaa. Kwa sababu mtoto ni baraka. Huwezi jua mtoto unatoa, huwezi jua mtoto atakuja kuwa nani. No. Unakuja maybe umetoa hiyo ball, kumbe umemtoa rais ajayo wa baadaye. Cha kwanza nikiingia kwenye room ya mwanaume. Kwanza sianzi kushangaa.
Unajua kilichokupeleka.
Najua kilichonipeleka.
Ukifika kazi kazi.
Nikishaingia tu, umevua viatu, nashika simu. Naanza kucheka. Siwezi eti nakaa, naanza kushangaa hivi.
Unashika simu.
Hapana. Kwa sababu ataona huyu mwanamke mbona ananisorora sana.
Yaani ukifika unashika simu.
Unaona? Nashika simu.
Unaendelea na simu yako mpaka atakapojiongeza.
Then yes.
Haya, wewe uanzishaje hayo mambo?
Maybe mpaka sina shobo.
Huna shobo. Yeye ndo aanze.
Yaanze kwa sababu mimi nitaanzaje shobo? Kwa sababu mimi
Akimaliza ndo unaenda kuoga.
of course.
Okay.
Yeah.
Lakini mwanzoni ya mambo ya kuoga sio muhimu. Ni mwishoni. Kwa sababu
First time mko wote lazima, unajua siku zote kwenye mahusiano kitu wewe mwenyewe huwezi penda mwanamke mchafu. Na mimi kuamini mimi kama mimi sipendi mwanaume mchafu.
ya kweli.
Yaani nachukia mwanaume mchafu kuliko, yaani bora yani mwanaume akuwe na vitabia vingine lakini sio uchafu.
Uchafu upi unaozungumzia?
Mwanaume yani mimi napenda mwanaume unanukia.
We.
Yeah.
Wapenzi watazamaji wa QTV, mambo ya kunukia yanamkamata Gvany. Kwa hiyo ukiwa unanukia basi ushamkamata mlimbwende. Mwanaume wako wa kwanza kwenda nyumbani kwake ukampikia ilikuwa ni wapi?
Nairobi.
Ndio ulimpikia.
Yes.
Na ulivyompikia vipi, alipokeaje mapishi yako?
Kwa sababu siku hiyo nikamuuliza, baby, unakula pork? Yes, nakula. Okay.
Nini?
Pork.
Poko ni chakula cha
Timoto. Yeah.
mambo ya kizungu haya.
Akaniambia, yeah, natumia pork.
Ile ulivyoitaja sasa poko. Mambo ya Roxil Twitter. Kuna Twitter afu kuna Twitter. Tuendelee.
Yeah. Akaniambia, yeah, natumia. Nikamwambia, okay. Sawa, nahitaji kisu hichi na hichi na hichi. Nikupika. Unajua kupika. Yaani sasa hiyo nilikuwa kwanza. At least sasa hivi. Sasa nimekuwa mtu mzima sasa hivi. Yaani akili zangu.
Kipindi hicho ulikuwa mdogo mdogo.
Ya akili ya kitoto bado damu inachemka.
Umeanza mapema.
Unaona? Mikucha hizo. Mikope, minywele mpaka huko.
Wacha wewe.
Unaona? Yaani aka ka scrape nikasajua kupika kweli. Nikamwambia baba, leta kitu hichi na hichi hichi. Unapenda nini? Nikamwambia napenda ugali. Uko serious? Yes. Unajua kupika? Yeah. Na mikucha yangu mirefu. Nikaingia kitchen nikapika tena chakula hicho. Hivyo.
Akaenjoy.
Yeah.
Huyu wa sasa hivi yeye anapenda nini?
Sasa hivi anapenda vingi.
Moja.
Anapenda ukiwa, yani anapenda mtulie sehemu, maybe beach, yani sehemu ambayo haina kelele kelele. Kwa sababu mimi kwenye mahusiano yangu yote sijawahi date mtu anapenda club club pombe. Yani mimi kwanza sipendi mwanaume mlevi. Mwanaume anakunywa.
Unapenda mnywaji?
Sipendi mwanaume mlevi, yani mwanaume wa baba sipendi.
Unapenda wa wapi?
Yani mwanaume no, kuna mwanaume wa baa, yani yeye ana akili yake kila time anawaza tu baa.
Kantini.
Yani yeye hawazi maisha. Yani yeye kila time tu anawaza starehe. Anajua si nani place zote za starehe anazifahamu zote. Yani unamwangalia huyu mwanaume akiwa kule na unajua huko kuna vishawishi.
Utakuta mademu wa kila aina, na unajua pombe ukishalewa unaona huyu kama mwanamke alikuwa unamwona mbaya, unamwona haka ka slay queen, mbona karembo hivi, unaona, unaanza kuvutiwa na yeye. Unakuta mwanaume anakuwa na tabia mbovu mbovu, anakuwa muhuni.
Unapenda anywe nyumbani?
Sipendi mwanaume anayekunywa pombe. In short.
Wewe unakunywa nini?
Mimi ni mpenzi wa wine.
Wine. Ah, wine sio pombe kumbe.
Mimi ni mpenzi wa wine na kinywaji changu mimi ni wine. Ama hii pombe sasa imetoka mpya Flying Fish. Hivyo tu. Mimi mwenyewe si mnywaji.
Yaani wewe unywe ila yeye asinywe.
Yeah. Na katika maombi yangu nilimwombaga Mungu katika maombi yangu, Mwenyezi Mungu, nipe mwanaume hata ana tabia mbovu mbovu, but usinipatie mwanaume mlevi.
Mama.
Na Mungu kweli ananileteaga mwanaume ambaye hanywi.
Hanywi ila unywe wewe tu.
Yaani mimi serious hivyo sijawahi kuwa na mahusiano eti nikampenda mtu ambaye eti yaani tukapendana eti anakunywa pombe.
Yeah. Of course.
Unakuta tukienda place yote anakunywa zake Red Bull, juice, mimi nakunywa zangu wine, basi hivyo.
Ili viungo vilegee.
Of course.
Wow, acha wewe. Ni mwanaume yupi katika wanaume ambao ulishawahi kudate nao au unasema hata ikitokea nimeachana na huyu naweza kurudiana naye?
Yuko mwanaume ambaye hajawahi kutoka kwenye akili yangu.
Huyo ndo nilikuwa namtafuta.
Yaani sijui yukoje wapi. Ila na mtoto wangu wa mitandao ya kijamii, yaani hajawahi kutoka kwenye akili.
Ana nini huyo? Watu wanataka kujua, wapenzi watazamaji wa QTV wanataka kujua huyo mwamba ana kitu gani. Pengine kuna mwamba naye anataka achukue madini ya huyo mwamba ili na yeye asitoke kwenye kichwa cha mtu.
Ni mwanaume ambaye nilikutana naye ilikuwa ni 2011, kitambo kidogo, 2011. Na ndo huyo nilikuwa nakwambia nilikuwa na yeye kwenye mahusiano, lakini mimi sikuwa mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano lakini siku sex na yeye.
Hapo ndo unajojutia, yani kwa nini sikusex naye?
No, nilimpenda, nilimpenda.
Mpaka mkashindwa kusex.
No. Nyumbani napigiwa kelele, mama akitoka akienda maybe safari zake, ametoka na mimi natoka. Nilikuwa naishi ni kama tuseme hapa na Kimara. Mimi napanda gari naenda. Nikienda huko ofisini, nafika ofisini kwake, hapo alikuwa na duka yake. Nakaa hapo tunakaa, basi najua sasa imefika 6 time ya mama kurudi. Anani drop mpaka nyumbani. Nawasha gari yake ananipeleka. Nilikuwa nampenda sisikii kuambiwa. Yaani sijui huyu mwanaume, yaani nilimpenda tu.
Sasa hivi yuko wapi huyu jamaa?
Kweli sijui yuko wapi. Nilikuja
Anaitwa nani? Pengine naweza tukamtafuta
no, hapana. So wazazi wangu walivyoona huyu mtoto asikii, huyu mwanaume atakuja kumpoteza huyu binti, wakaamua kunitoa. Wakanitoa nikae mbali na huyu mwanaume. Lakini na nilivyokaa tu mbali, wakaninyang'anya simu, kila kitu, nikapoteza mawasiliano na yeye. Alikuja kunitafuta, alinipata siku hiyo Instagram. Akaniuliza uko wapi sasa? Nikamwambia mimi niko Nairobi sasa. Akaniambia okay, mimi niko Dar es Salaam. Hivyo tukawa tunachati, tukapotezana.
namba kuchukua kule Insta.
Namba yake haipatikani.
Inasikitisha sana, namba yake haipatikani.
Tukapotezana. Na mpaka kuna time nikasemaga, nikienda nyumbani, nikiendaga sana nyumbani huwa nasema nitaenda kwao, nafahamu kwao kwa sababu tulikuwa tunaenda mpaka kwao. Nitaendaga kwao kumuuliza. Yaani sijai kumuona hata kwenye mitandao ya kijamii. Nishamsearch sana, sijai kumuona kwenye mitandao ya kijamii. Namba yake hivyo ipatikana mpaka nikasema, huyu mtu yupo kweli, atakuwa yuko hai kweli.
Bwana wako sasa hivi anatumia usafiri gani? Anamiliki yani usafiri gani?
Mimi kwanza sipendi mwanaume ambaye ana gari.
Ana gari.
Sipendi mwanaume mwenye gari.
Wapenzi watazamaji wa QTV, huu ni muujiza wa kwanza umetokea QTV. Kwa dada huyu hapendi mwanaume mwenye gari. Kama una gari liache ndo umfuate, na ukiwa nayo unakuwa unamdanganya huna gari, mnashika bomba.
Kwa hiyo upendi yeye ana nini? Anatumia usafiri gani? Ni ana request tu.
Yeah, ana request kama mimi.
Okay.
Yeah. Kwa sababu mwanaume
Sometime mitandao ukizingua
daladala.
safi, wife material.
Hivyo. Kwa sababu mwanaume ambaye utamkuta ana kila kitu, ana usafiri yake, yaani ana vitu vyake ameshajiendeleza. Kwanza kumpata mwanaume wengi wa hivyo ngumu sana. Yaani mwanaume wengi unakuta waume za watu.
Watu wadimu wao.
Yaani adimu. Wewe mwanaume unamkuta kidogo ana gari zake, anaishi safi. Wengi unapata ni waume za wenyewe, wana mabibi zao, unaona? Kwa hiyo kuja kumpata ambaye hana familia, yani wachache. Kwa hiyo hata ukiwa naye umkute yani anaye amejitosheleza, utamkuta na mawili. Aidha tabia yake mbovu, ni mtu kicheche yeye na ba na yeye na starehe. Monday hadi Friday, yeye ni starehe tu. Hivyo. Aidha ubahatike ambaye kidogo yuko kwa Mungu, ana hofu ya Mungu hivyo. Na kumpata hivyo ni wachache sana mwenye hofu ya Mungu.
Nani? Kumbe single boy kupatikana mwenye mafanikio ni rulu hiyo.
Yeah. Yeah, unaona bora utafute ambaye utaanza na yeye, atakuvumilia, atajua huyu mwanamke nilitoka naye mbali.
Huyu boyfriend wako uliye naye sasa hivi mnaishi nyumba moja?
Hapana, kila mtu anaishi kwa nyumba yake.
Naye amepanga.
Yeah.
Anaishi peke yake, anaishi na nani?
Anaishi mwenyewe.
Na wewe?
Naishi mwenyewe.
Okay, mna muda gani kwenye mahusiano yenu?
Tuna sahi kama tunaenda tulianza mahusiano Oktoba last year. Yes, muda kidogo.
Sasa hivi miezi
Miezi kama 7, 8.
mnaendaenda kidogo.
Tunaenda enda.
Aisha kuja kulala kwako mara ngapi?
Kuku hajalala mara mingi, but kwa sababu
Waga aisha kukaa siku mbili nyumbani pale kwako?
no, maybe labda tutoke place ambayo ni karibu na kwangu, alafu ndo aje kwangu.
Ni siku moja tu.
Kwa sababu unaona twende huku, no. Home. Basi hivyo.
Na wewe ushawahi kulala kwake siku 3, 5 au wiki?
Ni kwa mpenzi wangu nakaa naharakia wapi?
Wiki kama wiki, yani time gani ulienda ukakaa siku nyingi yani?
Aje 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 aje.
Ushawahi kufikisha wiki, mwezi?
No, wiki sijaifikisha kwa sababu kila mtu najua yuko busy hapa town, kila mtu anafanya shughuli zake. Maybe ikuwe kama weekend hivi, Friday, ukae Saturday, Sunday, then Monday unaendelea na shughuli zako.
Okay.
Ukae sasa uone panya gani anakuja, yaani michepuko yake ije sasa, nizionyeshe.
Ah, yenyewe inakuja katikati ya wiki.
Mimi nikiwa kwenye mahusiano. Yaani
Majirani wanakujua?
yeah.
Ushajitambulisha na nini? Una namba za majirani?
Sitaki namba kwa sababu namba za nini? Mimi majirani wangu wenyewe hawajai kunizoea na sina namba zao watu wengine wa nini.
Kiungo gani unakipenda kwa boyfriend wako yani? Mwenyewe ukikaga hivi unasemaga kiungo fulani amependelewa.
Kwanza yani ni mtu, kwa sababu mimi napenda wanaume warefu. Ili mimi
Kwa hiyo ule urefu tu.
yani urefu.
Anapenda kiungo kirefu.
No, yani napenda mwanaume mrefu.
Si ndio ni mrefu?
Ya, mrefu mweusi. Hivyo.
Mrefu mweusi, mrefu kila sehemu.
Yaani huwa nikiangalia, yaani mwanaume mfupi. Mimi mfupi afu mwanaume mfupi napeleka wapi?
We,
Namwangalia hivi na yeye ananiangalia hivi.
hauwezi.
Kwa asilimia kubwa wanawake tunapenda wanaume warefu. Yeah.
Unapokutana na mwenzio katika kushiriki tendo la ndoa, imekuwa ni tatizo sana kwa wanadada wengi wanalalamika kwamba hawafiki kileleni. Upande wako wewe unafika kileleni?
Sana tu.
Isha kutokea siku kufika?
Wanaume unajua hawafanani. Unajua wanaume wanatofautiana. Kwa hiyo kuna ambaye utazoea tu, ana mapungufu yake, yani utavumilia mapungufu yake, hivyo hivyo utaishi naye.
Na kuna
Na unaonekana wewe pia ni mvumilivu kwa sababu hata sasa unavumilia. Lakini sio sababu ya kumwacha. Of course yes.
navumilia nini?
Si au kelele ukioni.
No. Ah, nampenda.
Yeah. Kumpenda.
Ah, no.
Unajua kufika kileleni hutakiwi kumchukia.
Sikia, listen.
Unatakiwa kumpenda kwa sababu ukishampenda ni kilele kingine cha upendo. Kilele kingine unakuwa ukipati, unakuwa unapata kilele cha upendo.
In short, ni mtu ambaye kitu kimemfanya nimpende zaidi. Ni ananiridhisha haja ya moyo wangu.
Bas.
Yes.
Mwanaume yupi ambaye ashakupa hela nyingi yani? Nyingi kabisa za pamoja. Achana na zile za 5,000 5,000 zinakuwa nyingi, wana wao wanahesabu zile, mimi nimempa 5,000 5,000 kwa mwaka. Kuna mwana anakupa kibunda hicho hapa. Ilikuwa ni shilingi ngapi? Wewe mwanamke mzuri bwana, haya mambo hayawezi kukupita.
My God, yeah.
Kuna wana wanajitosa.
Sio Tanzania.
Kenya, Mombasa.
Tanzania wabahili, what is it?
Ila Mombasa ni noma eh?
Yaani what is it wabahili?
Mpaka unaona jamani, wapenzi watazamaji wa QTV, mpaka ameshangaa ki Mombasa, amesema gai. Yaani oya, acheni ubahili. Ehe. Kule alikupa ni K ngapi? Maana kule kuna mambo ya K.
Dhao dhao. Kenya money.
Kama bei gani?
Ilikuwa ni kama 150,000.
Ukiconvert kitanzania
Tanzania kama milioni ngapi? Milioni 3 I think. Yeah.
milioni 3.
Kama milioni 3 hivi.
Kenya. Kuwa muwazi. Huyu mwanaume uliye naye, unahisi safari yenu itafika? Kwa hiyo unavyomuona yani mambo yake na nini, yani unavyoona unasema, hapa tutaoana au nasubiria tu tuone tunagombania wapi? Unatafuta cha kuwaachanisha.
Ngoja. Unajua kwenye mahusiano, ukiwa kwenye mahusiano usiwaze ndoa.
Okay.
Yaani ukiweka akili yako straight kwenye ndoa utoboi. Wote watu tunawaza ndoa ndoa, hautatoboa. We waza, yaani ndoa inakujaga tu enyewe hivyo. Yaani mmependana inakuja.
Yaani wewe unavyomuona yani safari yenu unaiona na miaka mingapi mbele?
Siwezi jua ya Mungu huko mbeleni.
Achana kwanza. Mungu si ametupa akili tuchambue, tutambue kwamba kwani hamna mwanaume ambaye ushawahi kuwa naye ukasema huyu hatuendi, ila ngoja nimalizie tu hii ingwe?
Yupo. Lakini yeah, tutatoboa. Kwa sababu ananipenda na mimi nampenda. Tunaheshimiana.
Aishawahi kukufumania?
Hapana.
Ushawahi kumfumania?
No.
Hamjawahi kufumania.
Yeah.
Okay. Una nini cha kuambia watazamaji wa QTV juu ya mahusiano? Wengi wanaogopa kuingia kwenye mahusiano, wanasema mahusiano sio na maumivu na nini, lakini tunaona wewe na mpenzi wako sasa hivi mna miezi 10. Mnadumu vizuri kabisa, tena mpenzi wako yupo kwenye industry ya mambo ya filamu na nini, na watu wanaamini waigizaji wengi ni wahuni, waigizaji wengi si waaminifu, lakini wewe bado umemtetea mwamba kwamba ni mwaminifu. Wewe na yeye nani mwaminifu? Umemzidi yeye.
Mi sijui kwa upande wake kwa sababu
Unaweza ukampa simu yako akatoka nayo nyumbani, akaenda nayo Kariakoo, akashinda nayo, akarudi nayo jioni.
sijui. Simu yangu ndo ofisi yangu.
Ni mwili mmoja, atasovu.
No, kwa sababu gani? Ngoja sikiliza. Mimi simu unakuta yeye amechukua ameondoka nayo. Watu watanipigia, watu ambao tunafanya nao biashara watanitafuta, watanipigia.
Ataongea nao si au hutaki mahusiano yenu yajulikane?
No. Sio hivyo. Yaani wewe unahitaji simu yangu, okay, hii hapa. Mimi niko zangu busy na shughuli zangu, simu hii hapo, shika, tumia. Lakini sio kuondoka nayo kwenda nayo mbali. Maana kuna watu watanitafuta, wanahitaji kuongea na mimi. Sio wewe unapokeaje simu uanze mtu anapiga ana kitu cha kukwambia, anasikia sauti ya kiume na inasema yes. Unampotezea mood huyo mwenye anakupigia.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi waambie watazamaji wa QTV, wewe umewezaje na wenyewe wafanye nini ili wawe na mahusiano at least yaanze kudumu kuanzia hiyo miezi 10 na kuendelea.
Cha kuambia kwanza kwa mtu maybe ambaye anaona anasema wanawake ni wale wale. Unaona? Kwanza hiyo kitu itoe kwenye akili. Na kuna wale wanawake wanasema wanaume ndo wale wale. Wanaume hawajatulia, wana videmu vingi, mafisi. Yaani mwanaume first time mnapokutana, akikuona, akikuangalia tu anajua wewe ni mwanamke wa aina gani. Kwa hiyo akishajua wewe ni mwanamke wa aina gani, anajua tu mwanamke ni wa kupiga na kupita, huyu dem ni nitatulia naye, unaona? Kwa hiyo wewe hapo anza kufanya vitu ambavyo utamwaminisha ni yeye tu. Kama ulikuwa na vimambo vyako vingi, acha. Yaani utulie. Muda wote atakao kupigia, aone uko mahali safe, anakupigia saa 3 usiku, yaani anasikia tu uko kwenye baa na makelele makelele. Kila time yeye anasikia tu yaani wewe ukikaa na yeye hauongei kuhusu mambo ya future ya baadaye maisha, wewe unaongelea tu mambo baby, baby nataka unipeleke sehemu fulani, baby nataka unipeleke shopping, baby nataka,
Nina kiu na Sunchoice.
yes baby nataka chips kuku.
Nina kiu na window huko. Nasikia kiu, nataka window kubaridi, natoa jasho ya kwenye friji na ili jua.
Wewe unawaza tu vistarehe, akupeleke wapi vistarehe, anajua tu huyu hapa mna mwanamke. Lakini ukiwa naye kaa unamshauri, akikwambia baby tutoke out, unamwambia hapana, tukae tu nyumbani, tu refresh, tutulie, tu watch. Basi hivyo unakuwa unamshauri huyo mwanaume akiwa na ma stress zake, yani hivyo. Sometime umeenda sehemu, unamnunulia hata vizawadi, unamletea.
Wengine wanasema kwamba wanafanya hivyo lakini wanaume hawaeleweki, hawatulii.
Cha kwanza mheshimu. Mheshimu, yani mwanaume ukimheshimu na kumsikiliza, msikilize, mheshimu. Huyo mwanaume atakupenda hata kama
E bwana, mimi niseme tu kwamba hii ilikuwa ni kikaango cha mahaba kutoka QTV na tulikuwa na Gvany.
yani.
Kama ulivyomsikia ametoa usia mzuri sana kuhusiana na wanawake ambao mnahitaji kutulia na kwenye mahusiano. Kuna wanaohitaji na kuna wasiohitaji. Pointi ya msingi ni mwanaume anapenda heshima peke yake. Wewe ukimheshimu mwanaume anakupenda, kwa sababu mwanaume ana alichokitamani kinadumu kwenye akili yake siku 90 tu, au ni wataalamu wanasema. Baada ya siku 90 anaanza kudili na tabia na real life ambayo utakuwa unaishi naye. Lakini ndani ya siku 90 ukimtukana anakuambia sorry baby, ukimwambia sijui unanikera unagubu wewe mwanaume, anakuambia basi sawa nitajirekebisha. Ila after 90 days mwambie unanikera, ndio utajua mwanaume ni nani. Mwamba huyu hapa wananiita Sir Alex Fighter, fighter mwenye fighting zake, Mnyamwezi wa Nyamwezini, mtoto wa babangu. Yaani ni mitano tena. Niite Ngosha kutoka QTV na hii ni kikaango cha mahaba. Gvany, watajie mitandao yako ya kijamii inayopatikana ili wapate kukufollow.
Okay, mimi Instagram natumia official Gvany, pia TikTok natumia official Gvany. Msikose kuni follow, nawapenda sana.
Matiktoka, tukutane tena QTV. Bwana, hatari.